Kristo ni nani? Mume wa mzazi wa Mungu ni nani tena? Mlinzi wa familia, kiongozi wa jamii, mtiifu na msikivu, mlinzi safi wa Bikira ni Yosefu Mtakatifu.
Mtakatifu Yosefu, tuombee.
Wewe ndiwe
msimamizi wa kwaya yetu,
twakuomba.
Mtakatifu Yosefu, tuombee.
Wewe ndiwe
mlinzi wa kanisa letu.
Mlinzi na mlezi wa vijana, mwalimu wa dini na maadili, msimamizi na mlinzi wa watoto, Yosefu mwaminifu, kioo cha uvumilivu, mlinzi safi wa Bikira ni Yosefu Mtakatifu.
Mtakatifu Yosefu, tuombee.
Wewe ndiwe
msimamizi wa kwaya yetu,
twakuomba.
Mtakatifu Yosefu, tuombee.
Wewe ndiwe
mlinzi wa kanisa letu.
Mlinzi wa kanisa takatifu, mlinzi wa wenye kuzimia, msimamizi bora wa wafanyakazi, kitisho cha mashetani, Yosefu hodari kabisa, mkingaji mwaminifu wa Kristo, utuombee.
Mtakatifu Yosefu, tuombee.
Wepesi jambo lililokuwa linamsumbua kwenye familia kwa muda mrefu. Leo na wakati huu Mungu amemfanyia wepesi jambo hilo, amepata jawabu, hivyo anamshukuru Mungu. Teresia Elmani ametoa sadaka ya misa, anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kutimiza miaka 32 ya ndoa yake. Mungu aendelee kuwasimamia ili ndoa yao izidi kudumu, ili familia ipate kustawi zaidi na zaidi. Ni Teresia Elmani na shukrani kwa miaka 32 ya ndoa. Jamani, tumpongeze mwenzetu. Mkristo mmoja ametoa sadaka ya misa, anasema hivi: kuomba ulinzi wa familia na baraka anazotujalia. Kwa maombezi ya Mama Maria, na muomba Mungu atulinde dhidi ya magonjwa na majeraha yoyote. Naomba mwongozo na busara ninapokabiliana na changamoto za kila siku. Mwenzetu huyu anamshukuru Mungu kwa ulinzi wa familia na baraka anazomjalia, lakini pia kwa maombezi ya Bikira Maria anaomba ulinzi na usalama dhidi ya magonjwa na majeraha na changamoto zote. Lakini pia anaomba mwongozo na busara anapokabiliana na changamoto za kila siku katika familia yake. Ni Mkristo mwenzetu leo anajionyesha kwa Mungu. Pia.
Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 11. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wake mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Kiitikio.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Kiitikio.
Somo kutoka kwa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waefeso sura ya kwanza aya ya 17 na 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tunaoamini jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake unayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu iliyoandikwa na Marko.
Alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata akinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakihubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sherehe hii ya kupaa angani, kupaa Bwana mbinguni, ilitakiwa ifanyike siku ya Alhamisi, siku ya 40. Waliokuwepo walikuwa na nafasi na fursa washiriki tukio hili, tukasali pamoja, lakini kwa sababu za kichungaji, mazingira, kazi, majukumu, isingeweza wote kushiriki ibada hiyo. Basi Baba Kanisa akatusogezea mpaka siku ya leo, na wengine tuweze kufaidi baraka nzima, nguvu, uwezo na uzuri wa kupaa Bwana mbinguni, ili ujumbe huu wafikie wote. Ndio maana imeitwa mpaka leo Jumapili kwa ajili ya wengine ambao kwa majukumu wameshindwa kufika. Bwana anapaa mbinguni, Yesu anapaa mbinguni baada ya kufungwa, baada ya kuwatokea watu mbalimbali, wafuasi wake wanawake kadha kadha, na kutoa ujumbe na maelekezo. Hatimaye siku ya 40 Yesu akapaa mbinguni mbele ya macho ya wafuasi wake na watu wengine. Ujumbe aliouacha, ujumbe aliotuachia, enendeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkaihubiri Injili kwa watu wote na kwa viumbe vyote. Ndio ujumbe mkubwa aliowaachia wale wafuasi wake wa Kristo. Sio mingine, nendeni mkawataka kwa kuwabatiza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha na kuyashika yote niliyokuambia. Alafu akawaaga, akawaacha hivyo wafuasi wake, akatuacha hivyo sisi. Kazi iliyo kubwa, jukumu kubwa la kuhubiri habari njema, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake, kuwa wafuasi wake. Na lengo la kubwa la Yesu kuambia wafuasi wake hivi kwamba watu wafike kwa Mungu, wafike mbinguni. Tuwahubirie watu, tuwafundishe watu, tuwatengeneze watu watamani wawe na kiu na njaa ya kwenda mbinguni kwa kuyashika mafundisho ya Yesu kupitia mitume, kupitia wafuasi wake. Leo Yesu anatuambia maneno hayo hayo sisi, anatuagiza maneno hayo hayo: twendeni ulimwenguni, twendeni kwenye familia, twendeni kwenye jumuiya, tukafanye watu wote kuwa. Ni kazi kubwa, kazi nzito, kazi ambayo ni tukufu, ni tukufu na takatifu, kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu kwenda mbinguni na kushika amri za Mungu. Hii ni kazi kubwa, kazi nzito. Wamjue Mungu, wapende mbinguni na baadaye waweze kupata wokovu. Yaani familia zetu, watu wetu na wale wote ambao Kufanya kazi hii ya kutangaza habari njema kupitia familia, na sio wengine ni Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yosefu oye! Bado sijaona. Mtakatifu Yosefu oye! Wanawake wa ndoa oye! Ndugu zangu, tuwapige makofi. Hongereni sana kwa kupokea ujumbe huu. Hongereni sana kwa kupokea ujumbe huu. Kufunga ndoa, kukubali kufunga ndoa, maana yake umetii, na sio umetii, umeelewa, umefahamu ujumbe aliokupa. Maana unakabidhiwa familia, yaani mke na watoto, wahubiri habari njema, wapokee habari njema. Kwa hiyo sisi tunatekeleza agizo hili kwa vitendo. Mmethubutu, mmethubutu, mmejitoa, mmekubali kuingia katika maisha haya. Mnafahamu na mmejua kabla habari ya watu wa ndoa, wanaume wa ndoa na habari ya familia, lakini nimesema mmeelewa na mmefahamu, mmekuwa watii, mmekuwa wanyenyekevu kupokea majukumu haya ya kutangaza habari njema, kuhubiri habari njema kwa watu kupitia familia zetu, na hasa kupitia mke wako na watoto. Ni maamuzi mazito, ni maamuzi makubwa, ni maamuzi matakatifu ya kupokea kazi hiyo takatifu, kupokea jukumu hili takatifu la kuunganika na Mungu katika kupeleka habari njema kwa watu. Ndio maana tunawapongeza sana, ndio maana tunawashukuru sana kwa maamuzi yenu haya. Na sio tu kwamba mmefunga ndoa, bado mmependa kujiingiza katika utume, kujiingiza katika utume huu utume mtakatifu, ili mtekeleze vizuri vyema utume wa kupeleka habari njema. Ndio maana bado tunawapongeza sana na tunawapenda sana. Wenyewe mmeona, wenyewe mmejua, baada ya kuingia kwenye chama hiki na utume huu, na hasa katika shughuli hizi za mafundisho na novena yetu, jinsi mlivyolifanya kanisa liwe hai, lichangamke. Kanisa, sura ya kanisa imebadilika kabisa kupitia kipindi hiki, kupitia utii wenu, unyenyekevu wenu, kupitia majukumu ambayo mmefanya na wengine waonje upendo wa Mungu kupitia utume wenu, lakini hasa kupitia wake zenu na familia zenu. Na leo mmekuwa washindi, leo mnapongezwa, leo mnavikwa taji ya ushindi, leo mnapokelewa rasmi kwa maamuzi yenu hayo yanayoonyesha unyenyekevu, upendo na utii ya imani. Wapendwa wa baba, wapendwa Mtakatifu Yosefu, hii safari ni takatifu kwenu. Hii safari takatifu kwenu ni safari ya pekee sana. Tunafahamu, tunajua, na ndivyo ilivyo. Maisha yoyote hayakosi changamoto. Maisha yoyote hayakosi changamoto. Mnapokuwa wawili watatu, changamoto lazima, na hata nyinyi mtatambua mmekutana na changamoto nyingi tu katika familia, katika ndoa, mmekutana nazo nyingi nyingi sana, na wakati mwingine Mtu ambaye hamkuzaliwa pamoja, hamkukua pamoja, ni kazi. Hata hivyo nyinyi mmefanikiwa, mmeyakubali, mmepokea, mmekuwa wavumilivu, mmekuwa wapole, mmekuwa wanyenyekevu, mmekuwa waelewa. Hakika haya ni matendo, matokeo ya utii na uvumilivu na wokovu wenu. Hongereni sana wanajifunza. Narudia kusema ndoa, wanaogopa changamoto, wanaogopa kujiingiza. Maana kufunga ndoa ni kujiingiza kichwa na miguu na kila kitu, miguu yote ndani ya familia. Wengine wanaogopa, nikiingia kesho inakuwaje? Kwa hiyo wengi wanaingia mguu ndani mguu nje, anasikilizia. Nyinyi mmesema hapana kusikilizia, hii ni sauti ya Mungu, naingia moja kwa moja. Na ndio maana wengine hawapendi kufunga ndoa, bado wanasikilizia itakuwaje. Lakini sifa ya mwanaume ni kuthubutu. Sifa ya mwanaume ni kuthubutu. Liwalo na liwe, hakuna anayezaliwa malaika hapa duniani. Kila anayezaliwa na mapungufu yake, ana kasoro zake. Kazi kubwa ni kuchukuliana, kazi kubwa ni kuvumiliana na kusameheana na kuendelea mbele. Ukitaka kumpata aliye mtakatifu hayupo. Wote binadamu na mapungufu. Hata Mungu Yesu alipochagua mitume wake, aliwachagua ndani yake kulikuwa na ndani wasaliti walikuwepo ndani, lakini akawapokea akachukua, ili kupitia madhaifu na udhaifu wao waweze kutakatifuza ulimwengu. Mungu akuchukua akuwachagua Yesu, wale tu mitume watakatifu hapa. Ndani yake alikuwa kina Yuda, wale wamekufa, waliokana na wengine wenye tabia za ajabu akachukua. Kumbe hata nyinyi wanaume, sio kwamba nyinyi watakatifu 100%, hapana. Mna mapungufu, mna mapungufu tena mengi tu. Hata wake zenu nao na mapungufu. Kubwa kubwa ni kuvumiliana, kuchukuliana. Utambue huyu mwenzangu ni mwanadamu kama mimi, anaweza kapungukiwa. Na mwenzako anapokuwa kwenye mapungufu, unapaswa umsaidie, umlinde, umpiganie, si kwa sababu ameanguka mdhaifu ndio basi unachukua mwenyewe. Hapana, Mungu mwenyewe sisi anatupokea, anatuvumilia. Tunaanguka kila siku, tunamkosea kila siku, na tuna dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Nani asiyekuwa na dhambi kati yetu? Nani asiyekuwa na dhambi? Nani asiyekuwa na dhambi? Nani akosei? Nani aanguki? Lakini Mungu ametuhifadhi, Mungu anatulinda, Mungu anatupokea. Hali kadhalika na nyinyi akina baba, nyinyi wanaume, wapokeeni wake zenu katika hali ya mapungufu, katika hali ya udhaifu, kwa kuwa nao wanatafuta utakatifu. Mwavumilie wake zenu, mwadumie, mwasamehe, lakini pia mwape. Angalieni katika historia ya wokovu, Adamu na Eva. Eva anamsababishia janga Adamu. Eva mama huyu anamsababishia janga mume wake Adamu. Adamu hakutegemea kama iliyomkuta yale yaliyomkuta, lakini kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya Eva. Lakini angalieni, baada ya kuanguka, kujua ameanguka, Adamu hakusema kwanza leo Eva sikutaki, umenisababishia, umeniponza. Tunaambiwa wakajitengenezea majani ya migomba, majani gani, si ndio? Maana walikuwa uchi, wakajihifadhi. Na walipojihifadhi wakawa pamoja katika hali yao hiyo ya upweke, hali yao ya utupu, wakashikana. Mungu anasema, Adamu uko wapi? Tuko huku. Kwa nini? Umekula tunda mwanamke huyu.
Matatizo, usimuongezee maumivu matatizo, bali ambaye umuokoe, mpunguzie maumivu kwa kumkuwa naye karibu, kwa kumkumbatia. Tumsifu Yesu Kristu. Unajua kuna familia nyingine, ndoa nyingine, tangu wamefunga ndoa hawajaangaliana usoni. Nawaambia kukaa tu kuangaliana, kuangalia uso wa mwenzako hawajaangaliana hivi hivi. Mpate nafasi ya kuangaliana, kuangalia uso wa mke wako, mume wako, wakati ule sasa unaendeleaje, kuangalia makonyazi tofauti, uangalie. Na kama anahitaji msaada umsaidie, huyu anahitaji uso wake huu unahitaji nini, mafuta huyu. Bila kumwangalia huwezi kusaidia. Lazima muangalie, lazima muangaliane, lazima mchunguzane, lazima mjuane, ndipo unapopata maono kwamba anahitaji. Mnakula mwangaliane, mnalala mwangaliane. Kristo Joseph, Adamu na Eva waliangaliana, wakaoneana huruma. Adamu akamwonea huruma na Eva akamwonea huruma, nimekuponza mume wangu, nimekuponza mume wangu. Na baada hakuna shida, hamna shida, yashatokea. Wakachukua. Baada ya kuangaliana, wakaoneana huruma, wakapendana, wakakumbuka viapo. Na nyinyi mnapokumbuka viapo vyenu vya ndoa, tena mmesema kwenye viapo vya ndoa, nakumbuka mmesemaje? Mimi mwanaume, tena kwa jina kabisa, mimi si kitu gani, mimi Josefu na kupokea Maria uwe mke wangu. Tena naahidi kwamba uaminifu kwako katika taabu na raha, tena kwa katika taabu na raha, magonjwa na afya, nitakupenda, nitakuheshimu siku zote maisha yangu. Mungu nisaidie. Unakumbuka? Unakumbuka kiapo hicho baba? Kwenye taabu na kwenye taabu na sasa mkaza na matatizo ndio taabu zenyewe hizo. Ndio taabu zenyewe hizo sasa. Sasa unashangaa nini? Ndio taabu zenyewe. Kakengeuka ndio taabu zenyewe. Amekuwa mlevi ndio taabu zenyewe hizo. Amekuwa mwizi ndio taabu zenyewe hizo. Mkako mwizi simtaki. Mkako mlevi kwenye taabu na haya turudie, kwenye taabu na raha, magonjwa na afya. Sio mke wangu naomba sana, unamaliza pesa zote na filisika, haipaswi. Huu wajibu wako kwenye magonjwa na afya. Ukasema nitakupenda, nitakuheshimu siku zote maisha yangu, Mungu nisaidie. Leo kiko wapi? Wengine wameshindwa, wengine wameshindwa. Siwezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia, huwezi kuvumilia. Mangapi Mungu anakuvumilia wewe? Lazima maisha ya kuvumiliana, ya kuchukuliana, ya kupitizana, ya kusameheana yadumu katika maisha yenu. Baba huwa hashindwi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba huwa ukishindwa umefeli. Cha kupokelewa rasmi ndani ya kanisa, ndani ya ufalme, ndani ya parokia. Karibuni sana kiongozi, karibu, tuunganike katika jambo hili. Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Shirika la Mtakatifu Yosefu, Parokia ya Chalinze. Wale wanaotaka kujiunga na shirika la Mtakatifu Yosefu wajongee hapa mbele ya altare. Abeli W. Ndede. Sauti. Antoni Ndibalema. Antoni Hembe. Aaron Milulu. Alfredi Kilala. Adriano Soma. Padre hao Wakristo.
Kumshirikisha Mungu katika sala. Nakiri mbele za Mungu na kusanyiko hili takatifu kwamba sioni pingamizi lolote kwake.
Je, wamshuhudia mume wako kuwa anafaa kupokelewa katika shirika la Mtakatifu Yosefu?
Mbele ya Mungu nashuhudia kwamba mume wangu anafaa kupokelewa katika shirika la Mtakatifu Yosefu.
Mnawaombea nini waume zenu katika shirika wanalojiunga?
Tunawaombea udumifu katika shirika na kutimiza kwa matendo kanuni zote za shirika na kuziishi kikamilifu fadhila adilifu za msimamizi wao Mtakatifu Yosefu.
Basi nawaomba muache mishumaa ya waume wenu kutoka mshumaa wa Pasaka kuwakabidhi waume zenu. Sasa hatua inayofuata ni kuwakabidhi waume zenu hiyo mishumaa. Haya, semeni maneno haya.
Mume wangu mpendwa, pokea mshumaa huu unaowaka ili kuwa kufuata nyayo za maisha ya Mtakatifu Yosefu, upate kuwa mwanga kwangu mimi mke wako, watoto wako, familia nzima ya Mungu, na daima uione sura ya Mama Bikira Maria ndani ya sura yangu mimi mkeo, na kuwalea vema watoto uliokabidhiwa na Mungu kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu, kwa kumtunza na kumlinda mtoto Yesu.
Baada ya wake wa mama kuwapa mshumaa wa upendo, sasa hatua iliyofuata ni wanajisifu wenyewe. Mwisho mishumaa hiyo wakabidhi tena akina mama. Je, wana Yosefu, mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea kwa Mtakatifu Yosefu kwa nafsi zenu pia kwa watoto wenu? Ndio. Nataka. Je, unataka kumtunza na kumpenda Mtakatifu Yosefu pamoja na Bikira Maria? Ndio, nataka. Unataka pia kuwafundisha watoto wako kumheshimu na kumpenda Mtakatifu Yosefu? Ndio, nataka. Je, unataka kuwa baba Mkristo wa kweli? Mnataka pia kuonya, kuwafunza watoto wenu
Sasa katika hali yetu ya ubaba wa Kristo tutafundisha watoto wetu kumcha Mungu. Tunaahidi kwa mujibu wa sheria ya shirika letu, hivyo tujaliwe kutimiza ahadi hiyo yote. Kila mwezi na zaidi, bado twataka tukipata faraja kuungana nawe katika komunyo takatifu. Yesu Kristo mkombozi wetu, rafiki wa familia yetu. Ee Baba wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee, utupokee kwa wema sisi watoto wako, utubariki. Ee Yosefu, baba mlishi wa Yesu na mlinzi wa Bikira Maria, tunataka kuwa siku zote watumishi amini kwako. Ee mlinzi amini wetu mwema, utupokee sisi na familia zetu pamoja na jamaa zetu katika ulinzi wako. Ututunze, utuombee, utupatie neema nyingi za kufaa, utujalie tumpendeze Bwana wetu hapa duniani na kuwa na heri ya milele baada ya kufa kwetu. Amina.
Sala ya Mtakatifu Yosefu.
Ewe Mtakatifu Yosefu, baba na mlishi mwaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mlinzi wa mamaye mbarikiwa, kwa kuomba uwe kiongozi wetu mwaminifu ugenini hapa duniani. Utuokoe sisi, mwili wetu na roho yetu. Uwe mfariji wetu katika uchungu, utusimamie katika hatari, utuangazie, utujalie moyo mkuu katika shida zote za maisha yetu. Umwombe Mungu atukinge na adhabu zote tulizostahili kupata kwa sababu ya dhambi zetu. Katika mateso utupatie saburi na uvumilivu, tujue kumsifu Mungu ajapotujalia, ajapotunyima mapaji yake. Ee Yosefu Mtakatifu, utuangalie kwa wema, utubariki sisi na jamaa zetu, utufundishe kumtukuza na kumtumikia mama yetu Bikira Maria. Utusimamie katika saa ya kufa kwetu siku zote, utuonyeshe jinsi anavyopenda kupokea maombi yake yule aliyekubalia kutajwa mwanao na kukutii, ndiye Yesu Kristo Bwana Mkombozi wetu, aliye mzima, aliye na enzi pamoja na Baba na Roho Mtakatifu milele. Amina.
Sababu medali ya Yosefu imeshabarikiwa tayari, sasa kinachofuata ni kupewa. Mwana Yosefu, baba, pokea mpendwa medali hii iwe ishara ya Mtakatifu Yosefu, iwe kinga yako hadi uzima wa milele.
Amina.
Sehemu inayofuata ni kupewa kitabu. Pokea mpendwa kitabu na katiba ya shirika la Mtakatifu Yosefu kwa msaada wa neema ya Mungu na ya Mtakatifu somo wako Yosefu, ustahili kupata furaha ya uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Napewa zana silaha za kazi. Mimi kwa uwezo halali niliopewa kwa heshima ya utukufu wa Mtakatifu Yosefu Muungama na ya shirika lake, ninawapokea ninyi katika shirika lake na ninawajalieni mshiriki katika kupata rehema zote zilizotolewa kwa shirika la Mtakatifu Yosefu kule Susa, Italia. Na sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika, isitoshe yaandikwe milele yote mbinguni. Atabariki ninyi Mungu muumba wa mbinguni na duniani, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya wana wa mwenye heri Mtakatifu Yosefu, tumuombaye saa ya kufa kwetu, asimamaye na mwishoni mpate tau na taji la ushindi na la warithi wa siku zote mbinguni. Kristu Bwana awapokeeni ninyi katika hesabu ya waumini wake, nasi japo hatustahili tunawapokeeni katika sala zetu. Mungu awajalieni kwa njia ya muone kwa njia ya mwanaye wa pekee, mpatanishi wa watu na Mungu, mpate wakati na nafasi ya kuishi vizuri, kutenda mema na kudumu katika wema na kuingia kwa furaha katika urithi wa maisha ya milele. Na kama vile atuunganishavyo leo hivi kwa kifungo cha mapendo na mastahili, uweze kutuunganisha na waumini wake mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sehemu inayofuata.
Sehemu inayofuata ni kuvishwa maua meupe. Naomba.
Kabisa, ili iwe ishara ya usafi wa moyo daima katika ndoa yako. Ukumbuke kushika usafi kamili wa moyo katika maisha yako yote, kama alivyoishi Mtakatifu Yosefu. Amina.
Bado mkiwa katika kama hiyo, hatua inayofuata unamvisha sasa rosari. Wale ambao wana kampani sasa, naomba tayari hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, mnaangaliana. E Mungu, uimarishe ulichofanya kwa mkono wako ndani yetu, ndani yetu. Wanachama kutoka hekalu lako takatifu lililoko Yerusalemu. Atukuzwe Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. E Mungu, uwaokoe watumishi wako. E Bwana, wapokee msaada wako kutoka mahali patakatifu. E Bwana, sikiliza sala yangu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu, upende kuwapokea hawa watumishi tuliowapokea katika shirika la Mtakatifu Yosefu kwa msaada wa zako, uwajalie washike amri zako, waishi maisha ya uchaji, ya ibada na ya utakatifu, hatimaye wastahili kupata uzima wa milele kwa njia ya huyu Kristo Bwana wetu. Sasa ushuhuda, kuna kibao na majina ya wanajosefu wote mahali hapa, kumbukumbu ya kudumu. Sasa majina yaandike wapi? Mbinguni, na yaandike kanisani. Tumsifu Yesu Kristo.
Muone.